Hills, kaunti ya Baringo.
Shirika huru la kuzalisha kawi la Sosian Energy limetia sahihi mkataba ambapo litapokea uwekezaji wa kima cha dola milioni 68 kutoka benki ya Development Bank of Southern Africa. Fedha hizo ambazo ni sawa na shilingi bilioni 8.85 zitasaidia shirika hilo kuongeza uzalishaji wa kawi kutoka megawati 35 za sasa. Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya kutia sahihi, mkurugenzi wa Sosian Energy Kigen Moi alielezea kuwa shirika hilo ni mojawapo ya mashirika yanayosambaza kawi nafuu nchini, akihimiza serikali kuyaunga mkono, huku benki hiyo ikisema bara la Afrika linahitaji suluhu zaidi kwa mahitaji ya kawi ya wakazi wake.
We're looking to be able to invest this to complete our project and also to expand a future geothermal fields, whereby we'll be able to bring cheap electricity to most Kenyans and Africa at large. Once we are able to connect our individual country energy pools together, we'll be able to supply not only Kenya, but the wider region at large. As Sosian, we're already producing electricity at the cheapest rate in Kenya's history, at south of 7 cents. We're even cheaper than government in terms of supplying electricity. So we look forward to being able to be supported in our funding efforts so that we can continue to provide a lot of electricity at a cheap rate to the people who need it the most.
The funds should flow through this year. There's just one or two more specific items to be met. And as we said, that all of the funds will go towards this project, which is a renewable energy project, geothermal energy based in Kenya, which will feed energy into the grid to support Kenya's industrialization, to promote economic growth, and to promote social progress in the country.
Na mtazamaji.